Kila timu ilikuwa inahitaji kuqualify, kwa hiyo mechi zinakuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia timu ya taifa tumequalify kwa AFCON itashiriki mwakani Morocco. Cha kwanza timu yetu tulianza vizuri kweli, lakini kutokana na mechi zinavyozidi kuchezwa na ligi inavyozidi kwenda, mechi zinakuwa ngumu, maana wapinzani wanavyokuja katika uwanja wetu wa nyumbani wanakuwa wanakuja kujitolea zaidi, kwa sababu wanajua uwanja nyumbani kwa Fountain na Fountain ni ngumu kupata matokeo. Kwa hiyo inawalazimu wakija hapa watumie nguvu kubwa ili kupata matokeo. Na kingine huwa ni mpira huwa ndio inavyokuwa, maana timu ni mifano ni iko mingi ambayo timu zinaweza zikaanza vizuri afu mwisho wa siku zikapoteana. Lakini huwa awali ya yote ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga, kwa sababu sisi mwanzo tunapoanza tulibezwa, lakini Mwenyezi Mungu alitusimamia tukafanya vizuri, lakini hapa katikati Mwenyezi Mungu naye ametupitisha katika kipindi kigumu, lakini tumerudi katika uwanja wa mazoezi na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini mechi ambazo zikiendelea raundi ya 12, timu mtaiona mabadiliko yake itakuwa makubwa, maana tunacheza mechi mbili nyumbani alafu tuna mechi mbili away. Kwa hiyo kila siku tunakuja mazoezini tunajifunza vitu vipya na makocha wanatupa mbinu mpya. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi hizi mbili wapenzi wetu mashabiki wa Babati wataona tofauti kubwa ya mabadiliko ambayo tulianza mwanzo, tutafanya mwendelezo mzuri. Yanga ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu, na tunaomba mashabiki wetu wawe pamoja na sisi, maana hizi timu ukicheza nazo mashabiki wengi wanakuwa wanahamia upande wa pili. Lakini sitegemei hilo kwa mashabiki wa Babati. Tunaomba watupe umoja, watupe nguvu, na sisi kwa tulivyojiandaa vizuri mazoezini tunaamini mechi hiyo itakuwa mechi nzuri ambayo tunaweza tukafanya tukaonesha kitu na sisi tunaweza kubato na timu kama zile. Cha kwanza pia ni habari ambazo nimeziona na pia ni habari ambazo zinazungumzwa mitandaoni, na niko Fountain ndo timu yangu ambayo ndo naitumikia, ambayo nimeonyesha performance nzuri mpaka watu wanasema hivyo. Kwa hiyo mi bado natumikia timu yangu ya Fountain Gate. Kwa hiyo yote ya yote yanayosemwa siwezi kudoubt wala siwezi kupinga, kwa sababu ni kiwango ambacho nakionyesha katika timu yangu ya Fountain Gate ndio inapelekea hivyo. Kwa hiyo mi bado naitumikia Fountain Gate na nitazidi kupambana Fountain Gate mpaka mwisho wa msimu, ndio itajulikana nitakuwa na thamani hiyo au sitakuwa na thamani hiyo. Na malengo yangu ni kuonesha kile ambacho nacho ambacho nimetoka nacho kule, na Mwenyezi Mungu amenisimamia katika mechi hizi ambazo nimecheza mechi karibia 9 ambazo nimecheza, nimefunga goli 6. Kwa hiyo bado ligi haijaisha na ninaongoza tu kwenye msimamo, lakini sio ndo mfungaji bora wa ligi, hapana. Lakini ligi bado inaendelea na upinzani kama mnavyoona upinzani mkubwa, maana kuna Chazi Hawa naye ana goli 5, kuna watu wana goli 4, wana goli 3. Kwa hiyo na mechi bado zimebaki 4 katika mzunguko kwanza kumalizika. Kwa hiyo katika mechi hizo 4 huwezi jua lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo lakini mimi nitakuwa na push na nitajituma kadri ya uwezekanavyo, na nitakapopata nafasi nihakikishe naisaidia timu yangu kwanza Fountain Gate kupata matokeo, na pia na mimi nihakikishe naweza kufunga. Kama nisipofunga nihakikishe timu yangu inapata matokeo. Hicho ndio kikubwa ambacho ni.